Kama tulivyosema, neno hili linatokana na neno la Kigiriki, maneno mawili ya Kigiriki ambayo moja linamaanisha kutembea, lakini pamoja. Sasa tumesema hii ni sinodi maalum, ni sinodi, kanisa la kisinodi. Maana yake ni kusema sasa ni taifa la Mungu, maana yake waamini wote, mapadre, watawa, walei wanashirikiana, wanashikamana katika kufanya utume wa kanisa. Hiyo ndio maana yake. Na kwa maana hii kwamba sasa wanakaa pamoja kuyatafakari masuala mbalimbali, na kila mmoja ajue nafasi yake katika huo uinjilishaji wa kanisa, kwa sababu kila mmoja ana nafasi yake, lakini huenda watu wengine hawajui nafasi yangu ni ipi. Maanake mwingine yupo anafikiri kwamba anayepasa kufanya kazi ni fulani, anayepasa kufanya kile ni fulani, mimi niko pale. Kwa hiyo unajikuta mara nyingine waamini wengine wanakuwa kama watazamaji au washangiliaji, na hii haikubaliki, kwa sababu wote kwa njia ya ubatizo tumetumwa na Bwana. Kila mmoja ametumwa, kila mmoja katika nafasi yake, katika hali yake. Kama wewe ni askofu, basi unajua wajibu wako ni upi. Kama wewe ni padre, wajibu wako ujue ni upi. Wewe ni mtawa wa kike, mtawa wa kiume, ujue wajibu wako ni upi. Wewe ni mlei, wajibu wako ni upi katika kanisa hili, katika kufanya huo utume wa jumla wa uinjilishaji, utume wa kanisa, utume wa kimisionari. Kwa hiyo sasa ndio tunajitazama upya, kila mmoja ajielewe na awajibike anavyopaswa.
Sawa, Mhashamu Baba Askofu Severin Niwemugizi, tunafahamu sinodi hii imezinduliwa hivi karibuni na Vatican na Papa. Sasa tunataka kufahamu mbona sinodi hii imekuwa kama inapewa uzito sana?
Ni kweli Baba Mtakatifu ametaka sisi sinodi hii ifanyike kwa namna isiyo ya kawaida. Kwa kawaida maaskofu huwa ndio tu wanakwenda kule Roma. Kila taifa linakuwa na wawakilishi kadhaa maaskofu, na labda wanaalikwa watu wachache sana wa kuwakilisha waamini na makundi mbalimbali katika kanisa. Wanakwenda pale Vatican, wanakaa labda mwezi mmoja, wanayazungumza hayo masuala mbalimbali, halafu wanatoa ushauri kwa Baba Mtakatifu ambaye baadaye anakuja kutoa kama maelekezo. Sasa baada ya mazungumzo yale anatoa kama maelekezo ni nini tufanye kuhusiana na mada ambayo tumejadili. Lakini mara hii Baba Mtakatifu ametaka ushiriki wa watu wote ndani ya kanisa, na ndio maana zimewekwa awamu tatu. Tuanzie huko majimboni na tujiangalie kwamba sisi kama kanisa la kisinodi, maana kutembea kwa pamoja, basi tuna mafiga matatu ambayo ameyataja. Kuna hiyo ya ushirika, ushirika kwa maana ya kwamba sisi wote waamini wabatizwa tunashirikiana, tunafungamana, tunaungana, tukiunganishwa na huo ubatizo wetu katika kufanya utume wa uinjilishaji, ushirika. Kwa hiyo tunashikamana wote. Kwa hiyo tangu wa chini kule, ndio maana anataka mpaka twende mpaka kwenye jumuiya ndogo ndogo, kila mmoja atoe maoni yake kule. Mimi ninajitambua wajibu wangu ni upi ndani ya kanisa, au mimi ni kuangalia tu? Kwa hiyo tangu huko chini tuje tunapanda hivyo, tutakwenda mpaka mabara, bara la Afrika. Je, nyinyi mnasemaje? Amerika, Asia, sijui wapi na nini. Halafu baada ya hapo sasa ndio mwaka wa tatu ndio sasa wawakilishi wale watakuja kukaa na kuyaunganisha hayo ambayo yanakuja kuzungumzwa. Lakini figa la pili ambalo tumelisema ni ushiriki. So kuna ushirika lakini na ushiriki, kwamba kila mmoja Kila mmoja tunakuja kwa pamoja na kutenda. Na kutenda wote, kila mmoja ashiriki. Ndio maana hata katika sinodi hii kila mmoja ashiriki katika kutoa maoni yake. Lakini figa la tatu ni hiyo ya misheni, kwa Kiingereza mission, kwa maana ya kwamba kama inavyoelezwa kwamba ni kazi maalum mtu au kikundi kinatumwa kutekeleza mahali fulani. Na sisi kwa njia ya ubatizo Bwana ametutuma, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Anaambiwa kila mmoja, na wewe na yule na yule, wote tunaambiwa enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, muwafanye wote wafuasi wangu. Sasa wewe kama mlei unaendaje? Nini unachopaswa kufanya? Ujiulize, ninakifanya? Mimi kama padre, mimi kama askofu, yule kama nani, huyu mfanyabiashara, huyu ni sijui mtumishi gani, wote wote tumetumwa. Kwa hiyo ndio hayo mafiga matatu ambayo tumesema Papa anataka yaonekane hayo, kwamba wote ni kanisa la kisinodi, wote tunatembea pamoja, hakuna anayeachwa nyuma. Na sisi kama kanisa sasa tuone hivi, kuna mtu ambaye tumemwacha, na je, kanisa linafanya wajibu wake? Kama tulivyosema kwamba asiachwe hata mtu mmoja. Kwa hiyo maskini anayedhulumiwa huko, anayetendewa kule vibaya na nyanyaswa na nyimwa haki zake na nini, je, kanisa tunasimama pamoja kutetea au unasubiri mpaka askofu aseme na askofu fulani au wote tunapaswa kusema? Kama ni kutetea haki za mtu, wote tunawajibika. Hakuna naye anayepaswa kushangilia tu anasubiri mbona fulani hajasema.
Sasa Mhashamu Baba Askofu Severin Niwemugizi, jambo la mwisho tunakamilisha. Kuzinduliwa kwa sinodi hii kunaipa nguvu gani ama kunatoa nguvu gani kwenye kanisa barani ya Afrika?
Kwa vyovyote vile bara la Afrika nafikiri ni kati ya mabara ambayo tuna changamoto nyingi zaidi. Ukiangalia hali halisi tunavyokuwa, hali ya umaskini, uchumi wetu dhaifu, umoja wetu dhaifu, mataifa unaona tunasambaratika, mara wakimbizi, mara vita, mara nini, mapinduzi na kadhalika. Kwa hiyo unaona bara la Afrika tuna changamoto nyingi, na hizi zote zinatuhusu wote, Mkristo na si Mkristo. Kwa hiyo sisi kama bara la Afrika pia tunakaa chini na kutazama, hivi mimi nina mchango gani katika haya yote yanayotokea? Tunaangalia kama ni mizozo ya mataifa. Hivi mimi nikiwa hapa Ngara, mimi nina mchango wote katika jambo hilo linalohusu labda taifa fulani, au tunasubiri mtu fulani ndiye azungumze? Mimi nina mchango. Kwa mfano hata kusali tu, kusali, kuomba kwa ajili ya amani katika mataifa fulani, katika taifa fulani, kuomba kwa ajili ya uhuru wa watu fulani ambao wako hapo. Inawezekana sina nguvu labda ya kiuchumi au ya nini kuweza kufanya jambo fulani, lakini nina mchango fulani. Hata kule tu kusema, hata kule tu kusema, kutoa sauti kwamba jamani, lakini yule fulani anaonewa yule, jamani, tuache rushwa, tuache kutumia rasilimali vibaya. Kule kusema tu, kila mmoja akitoa sauti hivi, zikiungana hizi sauti zinaleta matokeo. Kwa hiyo kwa bara la Afrika nafikiri tunahitaji kuungana zaidi, na nafikiri ndiyo siri ya Baba Mtakatifu kusema twende kwa awamu. Tuanze kwenye majimbo kule, lakini twende kwenye mabara. Tutasikia Afrika wanasema nini, namna gani katika utume wa uinjilishaji, katika kuleta ukombozi wa mwanadamu. Je, Afrika inasema nini? Tukiwa tunakabiliana na hizo changamoto zote. Kwa hiyo unaona sinodi hii ni muhimu sana katika kuleta labda ufumbuzi na kama tulivyosema jawabu katika kusuluhisha hizo changamoto ambazo tunazo.